Kwa wale wanaotaka kwenda kuandamana, kama unajijua wataka kufanya maandamano na wewe ni Muislamu, basi sikiliza dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu suala la mtu kwenda kuandamana. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa maelekezo kadhaa akieleza tabia za viongozi wanapotaka kufanya jambo lao. Katika Suratu Namli Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wanapoingia katika miji wakiamua kuharibu mji wanaoharibu. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na wakawafanya watu wa mji huo kama ilikuwa ni watukufu, wana uwezo wa kuwafanya wakawadhalili wakawa watumwa. Wakadhalika yafalun, Allah sema na hivyo ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo kiongozi si mtu wa kumtazama kwa jicho la dharau. Ndio maana dini yetu ya Kiislamu katika Qur'ani na katika hadithi tumeamrishwa tuwatii viongozi. Ima kiongozi awe ni mwema, ima kiongozi awe ni mwovu, tunatakiwa tumtii. Na madhara ya kuto kumtii kiongozi ni makubwa sana, makubwa sana, kwa sababu hata tunaposoma katika tarikhi, historia inatueleza kuwa watu waliofanya uasi katika dola ni mambo gani yaliwakuta. Kuna mmoja katika washairi anaitwa Mruu Qais. Huyu ni katika washairi ambao waliishi zama za vita, kipindi cha machafuko na kipindi ambacho si cha machafuko. Huyu bwana, huyu mshairi aliandika mashairi akieleza namna gani fitna inavyokuja, namna gani watu wanavyoitazama ile fitna na mwisho wake unakuwa vipi. Na hiki ambacho amekitaja kama tutakavyokinukuu ndicho kinachokuja kutokea ikiwa watu hawatorudi nyuma. Mruu Qais alisema, alharbu awwalu ma takunu fatiya tas'a bizinatiha likulli jahulin hatta idha ishta'alat wa shabba dhiramuha wallat ajuzan ghaira dhati halili shamtaa yunkaru launuha wa taghayyarat makruhatan lishammi wattaqbili. Sikiliza haya maneno ndugu yangu. Mruu Qais asema alharbu awwalu ma takunu fatiya, vita vinapoanza, mwanzo kabisa wa vita vinaanza kama binti mrembo, binti mzuri anavutia kwa watu. Kama ni Kiswahili cha mtaani tunasema ni pisikali, yani ni binti mzuri wala hana kipengele. Sasa vita, vurugu zinapoanza, muonekano wake ni kama vile binti mzuri, kila mtu anavutiwa na binti yule. Ukisema tunataka kufanya vurugu, maandamano na nini, basi utakuta kuna kundi kubwa la watu linakuja linavutiwa na ile vurugu. Tukiwashe bwana, hapakaliki leo hapa. Kila mtu anatamani kuingia katika jambo hilo, kama ambavyo binti mzuri anavutia kwa kila mwanaume. Hatta idha ishta'alat washabba dhiramuha wallat ajuzan ghaira dhati halili. Lakini siku zinavyozidi kwenda ile vita hubadilika, inakuwa ni mfano wa bibi ghaira dhati halili, bibi ambaye wala hawezi kupata mume. Shamtaa yunkaru launuha wataghayarat, bibi ambaye ana mvi, mashavu yamemshuka, rangi yake imebadilika. Makruhatan lishami wa takbili, huwezi kumnusa wala huwezi kumbusu. Huo ndio mfano wa vita. Ikianza kila mtu ataka kuingia, lakini siku zinavyozidi kwenda ile vita inazidi kuwa mbaya, kama ambavyo mwanamke kila akizeeka ndio hubadilika hali yake. Sasa inafika kipindi watu washapigana, huyu amevunjwa kiuno, huyu amevunjwa miguu, huyu amevunjwa mbavu, mwingine kauliwa. Ndio unaona watu sasa, hao hao watu wa vurugu, unaona wanakimbia wakahama nchi, kwa sababu hali si hali tena, mambo yamebadilika. Kwa hiyo vurugu yoyote unayoiona wewe mwanzoni inavutia, lakini kadiri ya masaa na muda unavyozidi kwenda ndio hali hubadilika na ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuingia katika vurugu ajue mwisho wake unakuwa ni huo. Vita haina mwisho mzuri, ina mwisho mbaya kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo hakuna kheri katika jambo hilo. Kwa maana hiyo dini haituruhusu sisi kuandamana, na Mtume alayhi salatu wassalamu asema inapotokea fitna basi lazimikiana na nyumba yako, kaa nyumbani kwako utulie. Ndivyo Mtume alayhi salatu wassalam alivyowaambia maswahaba. Likitokea jambo mzozo katika nchi, Mtume asema falzam baitak, lazimikiana na nyumba yako usitoke mpaka vurugu iishe, kwa sababu hii ni bora kwako na ni bora mbele ya Mola wako.